Mzee wa Kilinge, mechi mbili mfululizo mmepoteza, lakini sasa hivi mnaelekea kwenye mechi ya kimataifa, mnaelekea kwenye jambo zito, jambo la kitaifa kabisa, siku ya Jumatano.
Ndio. Ndio.
Hali unaionaje kuelekea katika hiyo mechi? Kwa sababu tumeona mmepoteza mechi za ligi kuu, sasa mnakwenda kwa magwiji wa ligi hizi ambazo ligi kubwa duniani.
Mi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwendawazimu kuingia nao tena kukutana nao tena leo katutoa. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio,
Alkisas haki. Umeelewa vizuri? Huyu atajuta kwa sababu gani? Kakutana na sisi na kaja wakati mbaya, na kaja kwa muda mbaya, na kaja kipindi kibaya. Yaani kama yani unavyoona Simba yani wa porini. Mimi sizungumzii Simba yule, maana sio ukasema Simba yule sio Simba yule.
ndio.
Umeelewa?
Umzungumzie Simba wa Msimbazi eh.
Sio Simba yule, namzungumzia Simba mwenye pori.
Ndio,
Umeelewa vizuri? Kama kachukuliwa mtoto wake au nyati kachukuliwa mtoto wake.
ndio,
Umeelewa? Au chui kachukuliwa mtoto wake.
ndio,
Umeelewa vizuri? Ehe, kaja kipindi hiko AL HILAL Ibenge.
ndio,
Sawa, timu yangu naiamini na imejipanga vizuri na tuko vizuri.
ndio.
Kuendea katika mchezo huo kunahitaji sapoti kubwa sana ya mashabiki, wanachama, wapenzi kwa hali na mali. Kwa sababu huyu mwendawazimu huyu Dunduka ndo kampwekea huyu kamficha. Dunduka ndo kamficha AL HILAL. Umeelewa vizuri? Sasa basi mimi nakwambia nimempiga ndogo kumwanzia mbili. Nimepiga goli ndogo kwa AL HILAL, naanza goli mbili kwenda juu.
Unaanza goli mbili kwenda juu.
Naanza goli mbili kwenda juu bila hiyo.
Kikosi umekiona lakini?
Kikosi si chote au alichopanga nani?
First 11 tumeona pale Chama naye anaanza.
First 11. Sasa Chama unamwekaje bench? Chama unamwekaje bench? Yule alichukua hela, yule Gamondi alichukua hela.
Make tuliona Gamondi alikuwa anamuingiza labda kipindi cha pili lakini
Umeelewa vizuri? Tunaona bana. Alafu akicheza vizuri anamtoa. Anayechoka mtoi. Unaona bana. Unajua mimi nilikwambia Yanga ikifanya vibaya nitasema na Yanga ikifanya vizuri nitasema. Aziki kiwango kilipotea, yeye anang'ang'ania tu kumpanga tu. Chama kiwango kipo vizuri, yeye anamtoa. Yaani akianza Chama akiperform anamtoa, akiingia hesabu anaingia dakika za mwisho, afu aliochoka Aziz Ki amtoi. Umeelewa vizuri? Unaona mtego ule kututegea yule mtoto kautaka.
ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Maana yake kuendea katika umchezo, mimi nasema hivi, tumejiandaa, tuko vizuri na tuko sawasawa na tuko gado kinoma, na wazee wa Kilinge wamejipanga, ushindi utapatikana. Ila mimi ninachowaambia wana Yanga, wasikae nyumbani kuangalia mpira kwenye TV.
Ndio.
Lipia TV, mwachie kama unamwachia mtu ambaye sio kutembea ndo aangalie TV. Lakini mkeo, mtoto wako, nani mbebe, tukiingilio bei rahisi tu 3000 tu. Tuwe tukaangalie siku hiyo mechi pale pale, tukaangalie mpira wa Kijerumani. Unaona bana, magoli Ibenge anakotaka kulia machozi ya damu kwa hali na mali. Hatuifungi timu moja.
Ndio.
Tutazifunga timu hizi, timu mbili. Kuiendea huu mchezo, tutazifunga timu hizi, timu mbili. Ila mimi nataka niwaambie wana Yanga, huu mchezo jipangeni sana. Kama kuna babu wazee wa Kilinge munao, wakazane, yani wapambane sana. Wapambane kweli kweli.
Kwa nini?
Si Dunduka kaingilia kati, Azam kaingilia kati, Dunduka kaingilia kati. Tunapigana tutatu. Mimi si unanijua mimi.
Ndio.
Mimi mzee wa kusema ukweli.
Wewe mzee wa Kilinge, mzee wa kusema kweli.
Mimi mzee wa kusema ukweli na mzee wa Kilinge. Jambo naloliongea nililiongea, wachezaji wetu wamepotea na kweli watu ilikuwa kubali kubali, wamekuja kukubali baada ya kuona tunaenda kufumuliwa. Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi nawaambia tena, hii mechi tusiiendee kitoto mashabiki wa Yanga. Twende yani kikweli kweli tufunge chupi 292 zisikatike, kwa sababu Dunduka yumo, kampwekea kamficha na uwanja kampa. Umeelewa vizuri? Na alafu upande mwingine huyu mwenyewe huyu mwenye kocha, huyu kocha Ibenge, wazee wa Kilinge naye ana itikadi ya kuwajua na yeye vile vile anajua wazee wa Kilinge anapitiaga pitiaga. Kwa maana hiyo wamechanganyika yeye Ibenge nani Dunduka Azam humo humo wanampaga company. Wanataka sisi tufungwe pale. Na wanachotaka tukifungwa pale, mimi nakwambia wanataka ili patokee ugomvi. Sababu tumepotea mechi mbili, alafu wanataka tupotee pale patokee ugomvi. Huo ndio mpango wao.
Lakini mzee wa Kilinge mnasema kabisa kwamba mkicheza wewe pamoja na huyo ambao unacheza naye kimataifa kapokelewa au anapokelewa na upande wa pili, yani kwa maana ya Simba
Dunduka. Wewe muite Simba, mimi namuita Dunduka.
kwa maana ya Simba na baadhi ya timu Azam na zingine. Lakini juzi tumeona Young Africa wakiwa wanacheza, no ni Simba walikuwa wanacheza kule Mwanza, na tumeona kabisa na walikuwa wanasema kuwa nyinyi pia mmewapokea na mmewapa hifadhi wale Pamba.
Mwanza wamezulumu.
Hili lina ukweli gani na kwa nini huwa mnapeana sifa hizo kwamba wakija kucheza mtu fulani Yanga wakicheza na timu nyingine basi Simba watakuwa wamedhamini upande wa pili, na kadhalika Simba hivyo hivyo Yanga watakuwa wamedhamini upande wa pili. Hili likoje?
Ili jambo hili nataka niliongee jambo moja. Mashabiki wa Madunduka.
Ndio.
Sawa, ili jambo lilifike sehemu, ngoja kwanza tumalize hii mechi, tutakuja kutajana hapa. Tutakuja kutaja viongozi wote wa Simba waliokuwepo serikalini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wanaohujumu mpira Tanzania, wanaoboronga mpira wa Tanzania. Ili sasa sababu mifumo ya service kutajana tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yule mkuu wa mkoa, alafu ile timu yake ya mkoa, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Ile timu yake ya mkoa na yule mkuu wa mkoa, huwezi kusema na uleta uyanga wake na ndio pale timu yake ya mkoa. Umeelewa vizuri? Makonda huku katufanyia vitu sisi vya hovyo, misimu ambao Simba madundukano wanabeba kombe mara 4. Huyu Makonda akaenda pale kawapa KMC hela na kaenda kambini kwa KMC.
No.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ile mbona liko wazi? Mzee Majaliwa huyu mbona anaendaga kwenye vikao vya Simba? Umeelewa? Waziri huyu mbona anaendaga?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sababu sisi hatuogopi ujue. Kama hao haogopi na sisi hatuogopi.
Mzee wa Ruangwa.
Mzee Rwanga, mimi nakwambia mzee kabisa Majaliwa anaendaga kwenye vikao vya Simba.
Ndio.
Unaona bana?
Ndio.
Ndugai yule sijui nani, sijui timu gani yule. Yule spika wa bunge atulia sijui nani yule. Timu gani si Simba?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huyu nani waziri wa michezo huyu wanamuita nani? Ndumbaro sijui nani, sijui mimi jina lake hata silijui bwana.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mwinjuma huyu nani si Simba? Umeelewa vizuri? Hao wanataka tujue. Umeelewa vizuri? Karia timu gani? Kidau timu gani? Umeelewa vizuri? Sasa haya yote haya wasiende kuongea, tutatajana humu. Tukitaja humu itakuwa mpira uchezeki, itakuwa vita hapa.
Kwa wito wako wewe kwa wanasiasa pamoja na mpira unazungumzia kitu gani?
Unaona bana?
Kwamba wawaache na mpira wenu wasishiriki, au unazungumza nini? Kwa sababu wao pia binadamu, wao pia wana mapenzi na timu zao na wana ushabiki pia.
Mimi nakwambia ili agizo wametumwa Madunduka wawaambie mashabiki wao wawashambulie viongozi wa Yanga wa kiserikali. Umeelewa? Yaani ili agizo wametumwa madundukano kutoka ngazi za juu za madunduka za Simba kabisa. Yaani propaganda wameitengeneza wawashambulie viongozi wa Yanga wa serikalini wanaoipenda Yanga walioko upande wa nani? Wa serikalini. Hili ni agizo tosha, ni mpango mkakati kuwatoa kwenye reli, kwenye njia. Ionekane Yanga baadaye kama watapata penati hata ya hovyo ionekane. Unaona, tulisema ndo mpango huu waliopanga. Sasa huu mpango sisi tunajua, sisi tumesoma Kiuba. Hawa wamefeli, walimpa hela Nabi, sasa hivi wamekuja kwenye kutajana tajana, sasa wamefeli. Umeelewa vizuri? Sisi tunataja. Umeelewa vizuri? Sisi Karia aliyotufanyia pale sisi, wakija marefa Karia aliyotufanyia marefa wa kimataifa wakija Karia anavyowafanya wakija kuchezesha mpira wa Yanga hatari, lakini wakija mechi na Simba madundukano, Karia wale marefa anawaata wanaenda kuongea na viongozi wa Simba. Karia ameshawahi kutamka kwenye vikao vyao, mi ushahidi nao, na kama nataka ushahidi Karia mimi nao kwenye vikao alivyotamka Karia, anasema kabisa kusema kwamba hivi mimi Yanga ningekuwa na uwezo ningeomba ishuke daraja.
No. Mzee wa
Karia mimi nayo, sio yani sio sauti tu, na video kabisa ya Karia anasema hivyo hapo kwenye vikao.
ushahidi unao? Ya.
Umeelewa vizuri? Sasa hii kitu wasikae kuenda kutajana tajana. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuwavunja heshima viongozi wa serikalini, na sisi tuna uwezo vile vile kuvunja heshima na afungwi mtu hapa. Umeelewa vizuri? Kwanza tunaambia kabisa hawa kama kina pasi milioni nyinyi mnatumwa, nyinyi kama mnatumwa kina pasi milioni na yule mwenyekiti wa mtawi la pesa lile ndio viongozi wa Simba wa serikalini wapo pale kibao tawi lile.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hawa kama wanawatuma kwenye propaganda hiyo, na sisi tunawataja watu wenu, afungwi mtu katika dunia hii. Tutawataja, tutakuwa tunatajana asubuhi na jioni. Subiri ipite hii mechi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuiendea hii mechi.
Ndio.
Sababu watu wote tumefocus huko.
Ndio.
Subiri tumbomoe nani ya Hilali, alafu tutakuja kutajana.
Ndio.
Nitaita media yenu hii, nitaita na ushahidi yote, nitauweka hadharani mambo aliyotufanyia sisi na ushahidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Sasa kwa maana hiyo hii haina afya.
Ndio.
Umeelewa? Mechi yao ile wamewatoa kwenye reli, wamewadhulumu, umeona dhuluma kabisa. Na wenyewe mashabiki wa Madunduka wanakiri. Wanasema hivi, wao wanatembea na marefa. Wamekiri. Nadhani hizo klipu mnaziona hizo.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Wamekiri kwamba yule kategemea mkuu wa mkoa, lakini wao wamedili na malazimeni na marefari.
Ndio.
Hilo wameliongea wenyewe. Sasa baadaye sio wakavunja kanuni. Tukianza sisi kutia fujo tunayojua sisi da Yanga Afrika, sisi wababe na ndio wenye nchi.
Ndio. Ndio.
Anayefanya hivi mtoto wetu sisi baba, tukiamka wakumbuke Malali tembea TV hapa.
Ndio.
Watakuja kutembea mpaka na magoli wameweka kichwani, wanasema goli haiwezekani ile offside. Tusifike huko.
Tusichajane huko.
Ndio.
Sisi tuna jambo letu, unaona bana, ambao Jumanne pale tunaliendea, tunaenda kushinda hiyo mechi bila tatizo kabisa. Ila wanayanga lazima hii mechi ambayo anayejua kuloga aloge, anayejua kuwanga awange, anayejua kuweka tunguli aweke, anayejua kufanya kitu chochote aende hata chini ya bahari, kwa sababu hawandazimu walioyafanya wameyafanya makubwa. Wana vikao kibao kwa ajili kuiendea mechi hii ya kwetu sisi kutuharibia tu wandazimu hawa. Sasa mimi nataka nikuambie kuiendea katika hii mechi, sisi tuko sawa sawa, tumejipanga sawa sawa.
Ndio. Mmejipanga sawa sawa. Mzee wa Kilinge, kuna nusu, kuna final, kuna robo. Mnajiona wapi sasa? Mtafika wapi? Mtaishia robo, mtaishia nusu au mtafika mpaka finali? Hawa mtafika kote huko?
Sisi da Young Africans kwa kocha yule na benchi la ufundi lile lenye gharama ambao hawezi kumiliki mtu wote Afrika Mashariki na hii benchi la ufundi kama lile. Umeelewa? CV za msaidizi na CV ambayo ya kocha mkuu yani hazijaachana, yani hatari tupu. Alafu ukija kwenye yule mkurugenzi wa michezo balaa tupu kwa benchi lile. Umeelewa vizuri? Amaka sisi hatujamchukua Ambangile kwa msaidizi wa Yanga. Wao wamemchukua Matola kwa msaidizi wa Simba kwa sababu tu ya vimome vitembee acheze fulani. Sasa sisi huko tumiama. Mimi ninakokuambia tunaiona wapi da Yanga Africa, swali lako.
Ndio.
Narudi kwenye pointi la swali lako. Young Africans Sports Club.
Ndio.
Haya mawili yashike.
Sawa.
Itunze clip.
Ipo.
Finali, nusu finali. Da Young Africa.
Finali
Finali, nusu finali.
klabu bingwa.
Yani ndio nakwambia isipofika huko mimi ninakoga mavi ndoo 852 Msimbazi pale.
Hatukuonagi, lakini Yanga ikisha kuwa tofauti.
Hakuna, yani sijawahi kuweka ahadi kaenda kombo, ahadi ya kuweka mavi. Tafuteni klipu zangu zote nilioweka mimi nitakoga mavi, alafu ikaonekana kwamba ahadi hii imeenda kombo, haipo. Ukiona hivyo ahadi ya kawaida. Lakini nimesema hivi, Yanga kuna vitu viwili vishike hivi.
Ndio.
Finali aidha nusu finali. Kama haijafika katika engo hizo mbili, nyinyi waandishi wa habari chaguaneni wote mnajijua. Ndoo nataka 2250 za mavi. Sio moja na ndoo moja tatu.
Ndio, ndio.
Sikilizeni clip hii. Nataka ndoo 2250, mtaenda Spenko pale kuchota, mkaja nazo pale Msimbazi, mnikogeshe mavi.
Bwana, huyu ndo mzee wa Kilinge akiwa ana ambaamba kiasi hicho, anajiamini sana, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya Yanga yake ikiwa iko vizuri kabisa na yeye mwenyewe amejimwambafai hivyo.
Umeelewa vizuri?
Lakini cha kumalizia labda kocha Said Ramovic huyu ambaye sasa hivi mko naye, mnamuona akiwa anaishia wapi?
Fundi.
Kwa maana labda kwa sababu kuna watu wanasema Christmas huyu afiki bwana, kuna wengine wanasema kabisa huyu msimu huu ndo mwisho wake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mnamuona yuko wapi?
Yuko wapi sasa Afrika Christmas? Huyu kocha Ramovic.
Huyo huyo
Huyu kocha ambaye yani ukitamka inabidi kama una mapengo huwezi kutamka. Huyu kocha huyu.
huyo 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 ambaye
Amake yule aliondoka yule unatamka kipala tu au mbabaishaji. Umeelewa vizuri? Huyu kocha mbabaishaji tapeli lile.
mbabaishaji Miguel Gamondi.
Limesho tufanya ufezuri.
Kwa yale yote ya Hamisa nini, kumbe mipango yake.
Yule mipango yake bwana.